Baada ya Diamond Platnumz kutajwa kati ya wanamuziki kutoka bara la Afrika wenye ushawishi zaidi duniani, ameingia katika top 10 bana.
Mm.
Kumekuwa kuna mengi sana kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika akiambatanisha na hizo chart za kuongoza kuwa katika wasanii top 10 wa Afrika ambao wana ushawishi mkubwa sana ulimwenguni.
Yep. Mm. Yep.
Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Tupo hapa kulizungumzia hilo la Diamond Platnumz kudai kwamba ikitokea kwamba amekufa yeye, basi hakuna msanii yeyote ambaye ataweza kuingia katika top 10, labda top 100.
Mm. Top 100, yeah.
Yes, yani labda ile orodha ya watu 100.
Kwanza ni kitu kikubwa sana ambacho of course ameingia kwenye chart ya wasanii wenye ushawishi kutoka barani ya Afrika duniani kote.
Yeah.
Ni kitu kikubwa sana by the way.
Okay. Yeah.
Lakini tukija kwenye kauli yake kwamba ikitokea amefariki hakuna yoyote ambaye ataweza kufikisha pale, labda iishie huku 100 vitu kama hivyo.
Yeah.
Maybe kwa sababu ameamua kujisukumia ugali wake, yani kaamua kujiwekea ugali wake sehemu yake yeye. Mm.
Unajua kwanza nataka niwajuze watu ka top 10 iko vipi.
Mm. Mm.
Kutokana na jamaa anaitwa Dr.
Yep.
Croc, yeye ametoa orodha top 10 most influential African artist globally.
Mm.
Namba 1 yuko Wizkid pamoja na Burna Boy, namba 2 yuko Davido kutoka Nigeria, lakini pia namba 3 yuko CK kutoka Nigeria, namba 4 yuko Diamond Platnumz, namba 5 yuko Kizz Daniel kutoka Nigeria, namba 6 yuko Olamide kutoka Nigeria, namba 7 yuko Fireboy kutoka Nigeria, namba 8 yuko Rema kutoka Nigeria, namba 9 yuko Fally Ipupa kutoka Congo na namba 10 yuko Tems Baby kutokea nchini Nigeria.
Mm. Yep. Mm. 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 Mm.
Na Diamond Platnumz kupitia Insta story yake akawa ameandika, kiufupi, ikitokea nimekufa, bendera ya Tanzania haipo hapo, pengine top 100 inshallah.
Mm.
Umeelewa bwana? Huu ujumbe watu wengi wameweza kuuchukulia tofauti sana ambao Diamond Platnumz kauandika.
Eh.
Wengi wanachukulia kama vile Diamond amejimwambafai. Of course ni kweli
Yani kwamba kajiona yeye ndo mkubwa kuliko wengine na hakuna atakayefikia nafasi yake.
ame play part kubwa sana kwenye kusukuma muziki wa Bongo Flava.
Mm. True that.
Wala hili siamini kama kuna mtu anaweza akatokea akasema kwamba yo Diamond haja play nafasi yote kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini hii kauli yake ndio ambayo imekuwa tata zaidi kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akitoa matumizi yake, mtazamo wake juu ya kile ambacho Diamond Platnumz kakisema.
Mm. True that, true that. Eh.
Mfano kama huyo anaitwa Raulata, yeye amesema kwamba na ndio maana anachopenda kuwa hapo peke yake, hawezi kufurahi kuwa na Mtanzania mwenzake kwenye listi.
Mm.
So watu wameitafsiri kama vile binafsi.
Mm. Yeah.
Wewe Lanka, kwa kweli umeichukuliaje kauli ya Diamond Platnumz?
Ndio maana nimekwambia ni kama amejisogezea ugali wake, yani ugali aule peke yake, si unajua ile. Lakini mimi naamini keki ya industry ya muziki ni kubwa sana na inatakiwa kila mtu ambaye yupo kwenye industry hiyo, kama ni wasanii wote wapate vipande vipande vyao, au sio? Yeye amejisogezea pande kubwa sana la keki kwenye muziki, pande kubwa sana ambalo nahisi anaona kama wengine hawafai kulila hilo pande.
Okay. Okay.
Sasa sidhani kama ni kitu sahihi pia.
Huyu anaitwa Isdaban amepita amecomment, mimi nilichokiona ni kwamba Nigeria wamepiga hatua kubwa mno, wanabebana, one person is not enough na sio kitu cha kujisifu, tupeane mashavu.
Mm. Yep. Sure. Sure.
Huyu ni shabiki wa Diamond Platnumz hapa, anasema kwamba kuwa na mtu mmoja kwenye industry na kujinadi kwamba tuko naye haitoshi, inabidi tupeane mashavu kama vile Nigeria ambavyo wanafanya, wanapeana mashavu.
Mm. Yeah. Mm.
Mwisho wa siku katika orodha kama inatajwa, unaona hapa wasanii wengi wametokea Nigeria.
75% au 80% yote ni wasanii kutoka Nigeria.
Yeah, of course.
Mm.
Niseme ni asilimia 80 wote wametokea Nigeria hapa.
90 na wote wa Nigeria.
Unaona kaona kwamba ni nguvu kubwa ambayo wako nao. Niambie wewe mtazamaji wa Rick Media, drop comment yako kwa kile ambacho Diamond Platnumz kakiandika.
Mm.
Unachukulieje? Kwa mtazamaji sasa wa Rick Media tuambie anachukulieje. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema pengine Diamond anaona changamoto ambazo amezipitia kwenye muziki mpaka kufika hapa alipofika sasa, yani kusustain, kuzimudu.
Mm. Hakuna mwingine ambaye anaweza akazimudu. Mm.
Unajua kuna ile hali ya maisha unaipitia, unaona kabisa kwamba da, hapa wadogo zangu sio kama wataweza kufanya kama hivi.
Hawezi toboa.
Lakini bado kama vile Lanka ambavyo nasema, keki ya taifa ni kubwa sana kwenye swala zima la muziki.
Mm. Yeah, sure. Sure.
Inawezekana tukapata mtu mkubwa zaidi kwenye muziki. Kwa kuna kina Mr. Nice walifanya vitu vikubwa sana.
Yeah, sure.
Kulikuwa Kuna wasanii mbele pia, walikuwa kina 50 Cent, kina nani, walikuwa wasanii wakubwa sana duniani kwa ujumla, lakini tukaona madogo wengine wanakuja sasa hivi wanaweka rekodi zao mpya kupitia muziki.
Yeah.
Kuna Ariana Grande, kina nani, wanaburuza sasa hivi kina Beyonce, japokuwa haimaanishi kwamba Beyonce sio mkubwa.
Yeah, sure. Yeah. True that.
Beyonce ni mkubwa, yuko pale juu, lakini kina Ariana nao wanafanya vizuri.
Lakini kuna watu wanakuja wanafanya vizuri. Wale wanabakia kwenye nafasi zao.
Yes, unabaki tu kwenye nafasi yako na heshima yako.
Kama unakumbuka juzi kati ilikuwa ni Chris Brown alikuwa anafanyiwa interview sehemu. Wakawa wanamfananisha yeye na Michael Jackson.
Yeah.
Alikataa.
Of course.
Akasema yule ni mkubwa tayari. Yaani kashafika afu kaweka nukta pale.
Yeah.
Mimi nitakuja nitahangaika lakini nitaishia chini yake. Ni mkubwa lakini sitompita yeye.
Yes. Yes. Kwa hiyo yote inachukuliwa kama vile Diamond amefanya tu kuwa brand kwenye muziki.
Yeah.
Yeah, sasa sijajua alikuwa na maana gani zaidi, pengine nitakuja kufunika. Of course rekodi za Diamond Platnumz mpaka sasa kwenye muziki ni kubwa sana Lanka, kiasi cha kwamba kiuhalisia kupata msanii kuweza kuzifikia nazo ni changamoto kutoka Tanzania.
Yeah, true. Pia unapata ukakasi pia kwa sababu ukianza kuangalia toka aanze kuweka records, Toka kipindi hicho anaweka records mpaka leo. Hatuone wasanii wengine pia wakiingia kwenye baadhi ya records ambazo anaziweka.
Kama zipi?
Maybe ndio maana anaongea hayo maneno.
Tuzo za BET Rayvanny anayo ambao Diamond hana.
Kapiga. Ehe, ni baadhi.
Sawa. Tumeona ukitaja sasa hivi msanii wa kwanza kutoka Tanzania kutumbuiza kwenye official show ya, of course ni tunaenda kaita nini, ni kwenye ile main event ya tuzo za MTV EMA, Rayvanny ameiweka hiyo rekodi,
Ambayo Diamond hajafanya.
hana hiyo rekodi. Si umeelewa? Hizo ni rekodi pia tosha za kusema kwamba yo man.
Ndio maana nakwambia ni baadhi ya maeneo ambayo kafika au vitu ambavyo amevifanya
Wimbo hapo hapo, wimbo kuingia kwenye Billboard, wimbo wa Mama Tetema umeingia Billboard, Rayvanny pia huyo.
Rayvanny, ambayo Diamond hajafanya hivyo.
Diamond hajafanya hivyo. Naamini bado fursa zipo. Diamond kuna sehemu ambayo amefikia, ni sehemu kubwa kiuhalisia kwa msanii kutoka chini kufika pale, anahitaji hustles.
Anahitaji nguvu kubwa sana, yeah.
Hata yeye alikuta watu wameshafanya vitu vikubwa kwenye muziki akaviendeleza kutufikisha hapa tulipofika sasa, lakini haimaanishi kwamba watu wengine pia watashindwa kufika level ambayo amefika yeye, kwa sababu watu tuko wengi, Watanzania zaidi ya milioni 60 sasa hivi tupo, si ndio?
Yeah. Yeah. Wanashindwa kufika ambao amefika yeye, yeah.
Hivyo siamini kabisa kwamba eti miaka yote tutashindwa kutoa tena mtu mwingine kama yeye.
Marioo pia juzi amelalamika hilo kwenye interview.
Marioo naye amesema bwana, watu wakubwa bwana, hawa wakubwa zetu wanaangania wao tu, hawataki kuwapa nafasi madogo.
Wanang'ang'ania wao tu.
Of course nimeona mfano kwenye show kama ya Wizkid London pale, show ya Davido, show ya Burna Boy, wanachukua madogo kutoka Nigeria, kina Rema.
Na wanafanya sana mambo. Yeah. Wanawachukua sana kina Rema, wanawachukua sana.
Yes, wanaenda kupiga nao show.
Yeah.
Of course kitendo cha kumchukua Rema kumpeleka pale O2 Arena, hajawahi kufika, ukampigisha show na ukamwangalia, it means kwamba next time naye anapotangaza kwamba nina ujio wangu hapo, ni rahisi watu kwenda, kwa sababu tayari wanaona kwamba okay fine, kumbe walishia kujaga na fulani mpaka fulani amemwamini, basi huyu ni msanii mkali.
Mapokeo yanakuwa ni mazuri. Yeah. Basi, yeah.
Lakini hatujawahi kuona msanii kutoka Tanzania, let's say kama Diamond Platnumz ambaye amekuwa akifanya tour za nje, kuchukua msanii kutoka Tanzania kama sio wa lebo yake.
Yeah.
Ngumu kumuona Diamond leo anamchukua Marioo anaenda naye kwenye show za international kumwaminisha kwa watu. Mfano kama nasema juzi, mtu kama Marioo alipofika sasa inabidi Diamond ambless tu, yani mtu ambaye kama Marioo inabidi afanye au ashafanya collab na wasanii wote to A-list artist kutoka Tanzania kama Diamond, kina Rayvanny ameshafanya nao sasa hivi, lakini Diamond inabidi ambless kwa sababu tunaamini Diamond connection ambazo yuko nazo ni kubwa sana na anaaminika sana kwa wasanii wenzake.
Yeah, tunaona hata nje yeah.
Haiwezekani leo hii Davido akampa respect Marioo wakati anaona mtu kama Diamond Platnumz ambaye yuko ndani ya Tanzania hamuheshimu wala hajampa hiyo nafasi ya kupanda naye collab.
Na yeye hapo ako naye karibu na vitu kama hivyo, lakini hajampa nafasi hiyo. Yeah.
Yeah, sasa mimi nakuja kufanya collab na wewe wakati kuna msanii ambaye yupo kwenu.
Kina Davido wanatoa sana ngoma na hawa vijana sana.
Yeah. Inabidi sasa Diamond Platnumz naye afanye hivyo kwa ajili ya kutengeneza zaidi watu wengi waweze kufikia hizi rekodi ambazo anasema kwamba ni ngumu kufikiwa. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lankating and this is Rick Media.
Yep.
Of course, subscribe sasa ili uendelee kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.